Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Lu uo lu ungwa winobe lu uo lu ungwa winobe, yani kifo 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 akinaga hodi kikikuja vifo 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 vinazidi sana duniani, miwechia eno wekyanga baombaka ibamo oya o mwene ombe obeneto miwechia eno wekyanga baombaka ibamo oya o mwene ombe obeneto mi lu uo lu ungwa winobe lu uo lu ungwa winobe. Huku kwetu Broadway hakuna vitu mbambamba vya kupishana na shemeji yenu akizingua tu na sepa zangu Broadway kutoa zangu shwesi mademo atakoma. Ah, brodo Broadway brodo oya wanangu I say tusepe zetu Broadway yeah. Ah, Broadway kumenoga ayayayayaya una dola moja hapo yeah. Nenda nazo Broadway oya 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 una stress za nini? Yeah, zitolee bro. Kwanza vipi walitaka nini? Zile titi fotata macho juu wanahesabu mabati, vitoto vya chuo ndo napendaga kabisa.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Leo ni siku nyingine tena. Yeah, na hapa niko na my brother, tuko Buffalo, tuko live kabisa. Napiga mastori na my brother, inakuwaje?
Poa poa, sijui za kwako bro.
Fresh sana, mambo anasemaje kabisa?
Au mbona anasema fresh tu, sijui za kwako na muda mrefu sana.
Ya, harakati zikoje? Kitambo sana tujazungumza Didas TV. Umepotelea wapi?
Ah, mimi nipo mishemishe tu za town, unajua mambo mengi sana town hii. Yeah.
Ya, town ina mambo mengi kibao.
Yeah, ina mambo mengi na tuna hustle tu, tunazidi kupambana.
Okay.
Yeah.
Oh, yes, kabla tujaenda mbali, ningetamani sana ujitambulishe. Majina yako kabisa, unatambulika kama nani?
Mimi naitwa JOZLDO. Wale wenye hawajanifahamu naitwa JOZLDO na mimi ni msanii, huwa naimba.
Okay.
Yeah, vitu kama na hivyo.
Oh, yes, nakuja huko kwa upande wa music na usanii sana. Kizamani zamani JOZLDO ulikuwa active sana kimziki. Unachia ngoma mbili tatu, maisha yanaenda, lakini sasa hivi tuseme ndo shachaga ama vipi? Upo kimya zaidi, shida ni?
Kuna shida yoyote na ukimya, sina kimya kihivyo maana niseme na huwa natoa mangoma sema tu ile kupromote yangu, yani ile yani kukua sana kwenye, yani kuwekeza sana time.
Okay.
Ndo yani ile kupromote, kutia time sana ni promote mangoma zangu ndo hivyo tena, kwa sababu vitu vingi sana na vile niko navifanya na nakuta ile kupata ile time ya kupromote ile inakuwa shida sana, lakini soon tu nitawekeza sana time na nitawekeza sana kama jinsi nilivyokuwa zamani kupromote na nini mpaka wakajua jina langu na wakajua kama Buffalo kuna msanii anaitwa JOZLDO.
Okay.
Yeah.
Yes, unasema kuwekeza time. Kwa sasa hivi ni kama mziki ndio hivyo, hauwekezi time kama ulivyotoka kusema. Kwa maana kwamba mziki upande wako unaona sio issue sana. Ndio maana uko busy na mitikasi mingine, hauwekezi nguvu upande wa music au vipi?
No, tunajua mjini hapa Buffalo ina vitu vingi sana. Na like kama jinsi niwaga before, niwaga nawekeza, natoa mangoma na kila mtu anajua JOZLDO hapa nimetoa ngoma. Lakini sasa hivi kuna shughuli fulani au vitu fulani vyenye nataka niviweke sawa, afu ndo nitarudi sasa kama kawaida jinsi nilikuwaga before na kuwekeza time na kuanza yani kupush ngoma kwenda mbali na kama hivyo. Yeah.
Wenzako na ni rafiki yako zaidi sana, msanii mwenzio Bobashan amechukua jiko msuda, vipi kwa upande wako? Eh?
No, mi bado nipo.
Nipo maybe mwakani huko inshallah Waislamu wanakuambia maybe ndio naweza nikachukua, lakini ndio rafiki yangu amechukua yeye ule ndo amemwona anamfaa. Ya, ndio maana
Vipi na wewe kwako tutarajie kwamba ukija kuchukua utaenda huko huko au labda utegemea hao wa kwetu hawa, hii jamii yetu ya Kibembe na nini hawa Wakongo wa Kongo?
popote kambi, unajua ya Mungu mengi, mimi popote kambi, lakini
Sema sema inasemekana kisa mali kuwa pesa nyingi ndio maana watu wanakaa pembeni kwanza, tunachukua wazungu wa Sudani, maisha yanaenda. Wewe vipi? Utatoa kweli 20,000, 30,000?
sasa hapo mimi siwezi sema nitatoa au vipi, kwa sababu kutokana na unajua jinsi wako wanapandisha pandisha mabei nini, mara ma 20K 50K huko da yani inaboa. Na ndio maana vijana sasa hivi wanaona kwanza wapindishe meza kama jinsi kijana wangu Bubasha alivyofanya. Yeye amepindisha meza, yani ameona zake ame zake Masudani huko akatoa zake 2K. Ya ndio maana hivyo yani anamiliki jiko ya Sudani na liko ndani hivi anatulia kabisa yani.
Okay. Yes, tupo Buffalo kama nilivyosema, na hapa Buffalo juzi juzi hapa tulimpoteza kijana tuseme mwenzenu. Ni kijana ambaye pia unamfahamu vizuri, pia hata mlikuwa shiriki naye kwenye kanisa moja Roman pale Katolika. So ni kijana ambaye alikufa kwenye mazingira sweti labda aliumwa ya kushambuliwa na kupigwa risasi. Ya wewe kama kijana, situation kama hiyo, kupata taarifa kama hiyo kwa kijana mwenzio, ni kitu gani ambacho kilikujia kwenye akili yako kipindi ulipata ile taarifa, na unaweza ukazungumza kitu gani kutokana na hiyo situation?
Da, kwanza nilihuzunishwa sana na hii taarifa yake, kwa sababu ni kijana mwenyewe namjua kabisa, tulikuwa naingia kanisa moja kama jinsi ulivyosema Roman Catholic, na message yenyewe nilipataga kuhusu taarifa yake, nilionaga tu wanaposti kwenye story tu, nikaingia mtandaoni nini, nikaona mtu anapost. Sikukuwa yani sikutaka nichukue ile story serious, kutokana unajua dunia sasa unaweza kuta mtu maybe wako na tania kuhusu vifo ya vitu kama na hivyo. So nikaamua niulizie, nikaulizia mwingine rafiki yangu tulikuwa naye karibu sana, nikamuulizia yo, hivi ni kweli mtu fulani kafariki? Akasema ndio. Da, yani na hicho kifo kwa kifupi kimenifunza vitu vingi sana.
Yeah, kimekufunza nini?
Kwanza kimenifunza kukua makini sana. Kukua makini na kujua jinsi ya kuishi na watu vizuri na kuchagua njia nzuri ya kupita kama kijana.
Okay.
Sio kila njia tu eneo unaweza ukapita, na sio kila njia tu unaweza, na sio kila rafiki mwenyewe unaweza sema huyu ni rafiki yangu na unakuwa naye close, vitu kama na hivyo. So ni huzuni sana na ni uchungu sana niliupata jinsi nilivyopokea hiyo taarifa, na sina mengi ya kuongea bali kusema tu awe mahali pema peponi. Unajua ndo njia yetu sote hiyo ya vitu kama na hivyo yani. Yeah.
Vitu gani ambavyo unapenda sana kila siku kuvifuatilia au kuvitazama upande wako?
Mimi huwa natazama vitu vingi sana. Huwa mimi kitu cha kwanza kitu kingine napenda kutazama ni mastori za kujifunza. Kama huwa napenda kusikiliza na stori za mtu fulani. Kama kila mtu huwa ana story yake naye ashapitia maishani.
Okay.
Na kuna wengine wanashapitia, yani unasikiliza story unasema da, yani huyu bro yani amepitia au sister kule amepitia maisha.
Yeah.
Vitu kama na hivyo, yani napenda kusikiliza yani story za watu, kwa sababu nikisikiliza huwa najifunza vitu vingi sana, na huwa na hata knowledge yangu huwa inakuwa kutokana na story zao zenye niko nasikiliza.
Okay, wewe ni story gani ambayo labda ushawahi kupitia wewe kwenye maisha yako ambayo ushaipitia na uwezo ukawa kuisahau, yani uwezo ukaisahau kabisa?
Unajua kuna story fulani yenye ishawahi kunipitia kabisa, ni true story. Unajua kama kijana au namna moja au namna nyingine hii story isha kukupitia.
Sign gani?
Unajua hizi masaini hizi, mara unafanya hizi, unajua wa vijana, mara unafanya hivi zile, mara unafanya hivi.
Oh, okay.
Hizo masaini hizo za hivyo, hizo yani hizo saini kuna namna moja au namna nyingine sha kuniponza.
Okay.
Nakumbukaga kuna time niko high school, ni wanangu wa Buffalo najua mnajua high school nani Riverside.
Okay.
Pale tulikuaga siku hiyo ilikuwaga siku mzuri tu. Sasa siku hiyo hatukuaga na ule teacher wetu ule mwanana huwa anatuendesha sisi anakuwa tufunza sisi wanafunzi hakuwepo, so akaacha na ni substitute teacher pale mklasi. So huyo substitute teacher alikuwaga pale anatuambia vitu vene, yani ile maelekezo eneo walimwachia na mwalimu wetu, yani ule OG teacher wetu ule.
Okay.
Kama kuna assignment inabidi tuyamalize kwenye kompyuta. So long story short, tuko pale tu tunatumika ma assignment nini, unajua kama kuko substitute teacher wanafunzi wao hawaeleweki, au unakuta mara huku mara huku mara anatoka mara anafanya nini, na wale wengine wenyewe wanatekeleza kile kitu kile mwalimu aliwaambia, unakuta wanatumika zile kazi na ma assignment. So mimi niko pale niko natumika ma assignment. So ikafika time nikamaliza, ikabidi sasa nimwambie yule mwalimu kama miss I'm done, kwa sababu alikuwa mwanamke.
Yeah.
Nikamwambia nilikuwa nataka nimwambie miss I'm done bro.
Okay.
Sasa kwa sababu mle mroom mlikuwaga noise sana, yani fujo nyingi, ikabidi ni raise yangu hand, yani nipandishe mkono nini nimwambie miss I'm done.
Muoneshe.
Sasa mzee nikafanya hivi yani.
Yeah.
Sasa mwalimu akafikiri maybe yani ile akafikiri vingine, akafikiri maybe niko namwambia miss yani kama nitamuua vitu kama na hivyo, lakini mimi manangu alikuwa anataka nimaanishe hivyo.
Alifikiri. Okay. Okay, yeah. Ndio umemaliza.
Ya, nilikuwa nataka tu nimwambie Messi mimi namaliza na sikupandishaga sauti nimwambie kwa sauti kutokana na fujo mle mklasi. So yeye sina ile wala lile, natulia tu. Mara nikaona security kwenye mlango akaniita, njoo njoo njoo, kuna akaana akaniita tu yani njoo. Mimi nikaenda pale pa mlango, akaniambia pale mwalimu wako amepiga simu, sababu tu teacher wako amepiga simu, umemfanyia hivi, unajua maana yake?
Okay.
Nikamwambia ndio, mimi najua maana yake. Mimi nilikuwa nataka nilikuwa namaanisha ni mimi namaliza.
Yeah, ulikuwa maanisha? Yeah.
Sasa yeye akamwambia no, yeye alikuwa sema eti kama eti unamuonesha sasa ni kama vile utamuua vitu kama na hivyo.
Yeah.
So long story short, yani ule nikamueleza pale, sikuwa maanisha hivyo. Ule mwingine security alinielewaga kwa sababu alikuwa anajua ule mwalimu akwagiwa pale ni substitute. So kitu gani kile nilikuwa nataka nimalizie hapo, nita nioneshe hivi vijana.
Okay. Yeah, malizia hapo yeah.
Nilikuwa nataka niwaambie tu, unajua kuna time yenye itafika ya kutumikisha hizi masaini hizi. Sio kila yani sio kila wakati au kila muda inabidi uanze kutumikisha hizi masaini. Kuna wakati sign inaweza ikakuponza na uanze tumikisha masaini kwa mtu mwenyewe unayemjua. Sio kila mtu inabidi, yani ukimuona tu unaanza muonesha masaini, mara unafanya hivi, mara unafanya hivi. Kuna hizo nyingine sign huwa kwenye nyingine dunia huko, nyingine dunia ine inakuaga huko, unakuta ukionyesha hizo sign maybe unamuonesha kweli yani unataka muua mtu fulani, ana kitu kingine, yani wewe unamaanisha tofauti.
Inamaanisha kitu kingine. Tofauti na vile vyenye ulikuwa maanisha.
Ndio, yes.
Yeah.
So tuwe sana makini na hizi masaini hizi hizi masaini, yani tuanze jua sehemu ya wapi ya kutumikisha na mtu upi unaweza ukatumikisha.
Yeah. Yes, hapo hapo kwenye masaini na nini. Ukiangalia sasa kijamii jamii zaidi sana upande wa vijana, kitu gani ambacho kinakukata sana na labda unakuwa natamani uwashauri labda na maybe unadhani ukizungumza kinaweza kikawasaidia zaidi, ni kitu gani upande wa vijana ukiangalia jamii zaidi?
Vijana wengi sijui kama tunaelekea wapi. Wamoja wanaelekea kwenye nani, wanajengea na njia yao wenyewe, lakini wengi wetu yani tumeshapoteza uhalisia wetu kama vijana.
Yeah. Okay.
Unakuta ile kijana unakosa ile uhalisia wa kupambana wewe kama kijana, unakuta yani unatafuta njia yako mwenyewe, unaanza vuta bangi, Unaona wewe tena we kijana hivyo unakosa yani au shauriki tena nyumbani, mzazi wako anakuambia fanya hiki, unakataa. Wewe ndo yani wewe ndo unajiona wewe ndo yani Buffalo yote au Marekani yote mzima yani iko hapa yani au sikiki. Na ndo the end of the day ndo maana vijana wengi sasa hivi tunapoteza sana nani maisha. Unakuta wewe ndo mtu wa mabifu na wa Marekani, wewe ndo mtu wa bifu na kijana mwenzako, yani unakuta kijana mwenzako hujui kama anamiliki nini. Wewe yani uko tu unatembea tu, mara unapigwa bunduki, unakuta mwisho wa siku tunakuandikia RIP. So tuwe na nani, tuwe kitu nataka nimalizie, tuwe na msingi wa kuishi maisha. Haya maisha yani leo tupo kesho hatupo. So ujue na ujenge legacy yako ene ujenge legacy ene utakumbukwa nayo kama kijana. Je, unataka ukifa utakumbukwa kwa uzuri au kwa mabaya? Na of course kijana wote au mtu yoyote ule huwa anapendwa akumbukwe kwa mazuri. So hayo kama we kijana unakuwa unaniona sasa hivi, we mwenyewe ukijiangalia uko unafanya kitu cha yani chenye cha kuacha good legacy kwa jamii au unafanyaje yani? So ujiangalie sana na kwa kifupi tujenge good legacy kwa jamii inayotuzunguka, ishi na watu vizuri. Yani we mwenyewe ujithamini na ujipende na usiingie sana vitu vya ugangster, no, sio fresh. Yeah.
Yes, ni ushauri gani ambao labda ushawahi kuambiwa na mzazi wako na labda kipindi hicho uliupuuzia kabisa, lakini sasa hivi venye upo ukikumbuka alichokuambia unasema da, mzee wangu aliniambia kitu hapa naishi nacho hicho?
Mimi wazazi wangu wao wananishauri vitu vingi sana. Wananishauri vitu vingi sana na kuna kitu of course mzazi wote ule apendage mtoto wake apite kwenye njia yenye sio sahihi. Nikisema njia yenye sio sahihi ni ile mara unavuta sigara, mara unavuta mami, mara unakunywa pombe, vitu kama na hivyo. Na mimi huwa nashukuru Mungu, huwa nawaga mtu mwenye huwa napenda kushika sana ushauri wa watu, aidha mzazi wangu, aidha mtu yoyote yule mwenye ananizidi umri au mwenye hakunizidi hata umri, huwa napenda kusikiliza mashauri. So na mimi sina kitu kine mzazi wangu kinashaga kunishauri maybe nikakuja kujutia. Hapana, na mimi naonaga vitu vyote vile wazazi wangu wanakuwa nishauri ndio vile niko naishi.
Okay.
Yaani naishi kwenye ushauri wao ndio wanakuwa wananishauri. Unaona, so vitu kama na hivyo, kama nisinywe pombe, mimi sijui kunywa pombe bro. Nisivute sigara, sijui kunywa sigara bro. Yani wao wananishauri zaidi sana vyote vile vile nitafanya, lakini nisiachie elimu iende zake. Unaona, na mpaka sasa hivi niko college na Mungu akisaidia mwakani na graduate. So ndo hivyo yani.
Okay, yeah, hongera sana. Yes, tukizungumzia Buffalo upande wa talent. Ya kizamani zamani tulikuwa tukikuangalia wewe, tunamwangalia Bobashani pale, Tembo wa Buffalo. Ila hapa katikati kulikuja kijana ambaye anaitwa Mr. Romantic. Ni msanii pia, sasa hivi aliachia ngoma yake moja na bado tunasikia sikia kwamba kuna ngoma nyingine anakuja kuiachia. Ujio wa Mr. Romantic, wewe kama kipaji cha Buffalo, kwanza unaweza ukauzungumziaje na una ushauri gani kwake?
Mimi ujio wake kwanza nilifurahi. Yani kwani niliwaga surprise. Niliwaga surprise. Kwa sababu Mr. Romantic yeye sio eti kama eti mimi namjua leo, hapana. Au namjua jana, no, namjua kitambo tu. Tulikuwaga nakutana sana kwenye studio, kwenye ma studio hizi. Tulikuwa kutana sana kwenye ma studio na nilikuwaga mimi na ndugu zangu tulikuwaga na studio. Prince MK anajua hivyo, tulikuwaga na studio. Tulikuwaga nayo pale nyumbani. Sasa alioga yani alioga fika tena anafika pale nyumbani ana rekodi pale kama ndo ku practice, lakini nioga namuona muona sana, ila japokuwa huu mwaka ndio eneo amesema sasa acha niingie sasa rasmi sasa kimuziki. So ye kwenye masikio yangu mie sio new.
Unaona, kama kumsikiliza sasa msikiliza sana, tukakutana kama nilivyosema, tukakutana naye kwenye mastudio. Na ni kipaji ndio, ana talent na nimemuona kweli kweli atasumbua sana.
Okay.
Atasumbua sana Buffalo, na ni kama vile bahati tu nilipataga bahati ya ku au nakapata bahati sana kuongea naye, na hata siku ya sherehe ya Give Up nilipanda naye stage moja hivyo hivyo na tukakiwasha pale, mwenyewe anajua tulikiwashaga sana pale, na hata behind kwenye backstage kule nilipataga tulizungumza tukawa na hivyo tukashauriana mawili matatu, so yeah, atasumbua sana, yeah.
Oh yes, ushauri gani kwake? Kipi azingatie? Kipi awe nacho makini labda? Upo ama vipi?
Yes, ushauri wangu kwake ni afanye mziki, afanye kwanza mziki. Unajua wengine wao wanafanya wakiingia kwenye hii sanaa mziki wanaweza fikiria vingine vitu, yani mimi nilikuwa nikiingia hapa kwanza nitapambana, yani ni mademu kwanza, yani nataka nipate kwanza mademu. No, yani mziki sio hivyo. Unaona, na siwaze sana, sijui eti sijui kama vile machofi, yani tuseme kama vile matunzo nini. Asiwaze sana matunzo, yani ngoma after ngoma, yani ya afanye kazi tu kama hiyo vyote, kama wanamuona yeye, yani vitakuja tu yenyewe tu.
Afanye kazi.
Yeah, vitakuja. Yeah, so ndio ushauri wangu tu, apige ngoma, atoe mahiti, ma video, ma audio, yani yeye asumbue sana. Yeah.
Oh yes, JOZLDO. Una jina nzuri sana, afu linakaa kisanii kweli kweli. Yes, una ujumbe gani wa mwisho kabisa wa kuongea na mashabiki zako? Japokuwa upo kimya, ndio hivyo umesema mziki haujaacha. Kwa hiyo watu watarajie tu unakuja na mawe juu ya mawe, si ndio? Yes, una ujumbe gani kwao, kwa mashabiki zako?
Ujumbe wangu cha kwanza, mimi nina ngoma sasa hivi, na ngoma inaitwa Broadway. Bro, ukipata nafasi ndio usikilize hiyo ngoma, kwa sababu Broadway ni ngoma
Broadway si mtaa ambao unapatikana hapa Buffalo.
hiyo mtaa hivyo. Sasa hiyo mtaa yani nina ngoma.
Mtaa ambao una hii mishemishe zetu hizi ambazo kila siku vijana wakipenda kwenda kupunguza mafuta wanaingia Broadway.
Sasa hiyo Broadway mimi niliimbia, yani mimi hapa sikusema eti ni washauri wa vijana eti wasiende hapa.
Okay.
Yani nilisifia.
Okay.
Ya, nilisifia Broadway, ya nilisifia Broadway kama yani kama ngoma yenyewe ni maybe niimbe tu kidogo.
Sifia Broadway. Okay.
Ngoma yenyewe niliimba Kisingeli. So mashabiki zangu nataka niwaambie muendelee kunisupport vitu kama na hivyo, na nilikuwa kwenye msongo wa mawazo sana kwa sababu na mimi nilipotezaga channel hivyo hivyo. Channel yangu nilikuwa ya Asante ilikuwa ishakuwa ma 5K ya, na hiyo channel tuachane nayo kwa sababu ipo na ipo mpaka hivi iko YouTube, lakini tusibezi sana kule, tubezi sana na yangu channel mpya inaitwa JOZLDO, na huko ndo kuna mangoma kibao, na ndo nitayatoa huko huko hivyo vitu kama na hivyo, na hata kuna baadhi ya mangoma nimeshatoa. Ya, na waendelee kunisupport mwanenu hapa, nahitaji support yenu, to make Buffalo ikue zaidi na endelee kukua zaidi, na hata itu industry ikue zaidi. Yeah.
Oh yes, JOZLDO, niseme asante kwa kukaribia kwenye studio zetu za Didas TV. Umekuja ku open mic, umezungumza na mashabiki zako na jamii na wadau mbalimbali, kwa sababu Didas TV ni home of entertainment. Hapa unapata update zote mbalimbali za kijamii na talent mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye jamii yetu ya hapa diaspora, USA na sehemu mbalimbali. Asante sana kwa wewe ambao umetenga muda wako kututazama na kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Bye bye.